Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Jana tumeshuhudia mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania, mchezo uliochezwa katika uwanja wa Sokoine Mbeya, mchezo uliokutanisha Tanzania Prisons dhidi ya Simba Sports Club, mchezo ulioanza majira ya saa 10 jioni. Katika mchezo huo tumeshuhudia mambo mbalimbali ikiwemo matukio na matokeo, na mchezo ambao wengi walitarajia kuwa mgumu sana kupitiliza. Ni kweli mchezo ukawa hivyo, lakini matokeo yakaja kuwa ndivyo isivyo wengi wanavyotarajia. Sawa, mchezo wa mpira wa miguu ni dakika 90 na matokeo huwa ni matatu: kuna kushinda, kuna kushindwa na kudraw. Siku ya jana Simba Sports Club wakavunja mwiko kwa kupata ushindi. Takriban miaka 4 iliyopita Simba Sports Club walikuwa hawajaondoka na point 3 katika uwanja wa Sokoine Mbeya, pale ambapo walikutana na timu ya Tanzania Prisons. Yani Simba wakiwa away hawajawahi kupata matokeo dhidi ya Tanzania Prisons takriban miaka 4 iliyopita. Mara ya mwisho Simba Sports Club kupata ushindi dhidi ya Tanzania Prisons wakati Simba wakiwa away ni msimu 2018 2019. Mara zote Tanzania Prisons wamekuwa wakilazimisha Simba sare au ushindi, yani Tanzania Prisons kuondoka na points 3. Jana Simba wakauvunja huo mwiko. Lakini katika mchezo huo yapo matukio mbalimbali ambayo yameonekana na yaliyotafsiriwa ilivyo na yaliyotafsiriwa ndivyo sivyo. Kama tunavyofahamu kwamba timu ya Tanzania Prisons ni miongoni mwa timu ambazo zikiamua ku defense zina defense kweli kweli. Moja ya timu ngumu sana ambazo zikiamua kwamba matokeo yatakuwa ni magumu, hata ukiyapata yatakuwa ni kwa ugumu, basi ni Tanzania Prisons. Sio kwa Simba tu, bali ni kwa timu mbalimbali. Japo jana Tanzania Prisons wanacheza na Simba, mchezo wa jana ulikuwa umechagizwa na ahadi ambayo walikuwa wamewekewa timu ya Tanzania Prisons kwa udhamini mpya ambao wameupata kutoka kwa Silent Ocean Limited. Silent Ocean Limited waliwekea timu ya Tanzania Prisons kwamba iwapo wakidraw na Simba watatoa milioni 10 na iwapo wakipata ushindi basi watapewa milioni 20. Na Silent Ocean tunafahamu kwamba inamilikiwa na Kansela Salah ambaye ni mdogo wake na GSM ambao ndio wadhamini wa timu ya Young African. Lakini pia tukitazama mchezo huo kweli ulikuwa ni mgumu na ulikuwa ni tough, na kama kawaida Tanzania Prisons kwa Simba, Simba inapokutanaga na Tanzania Prisons mchezo huwa ni mgumu na matukio huwa ni mengi. Na katika mchezo wa mpira wa miguu mambo makubwa ambayo huwa yanaangaliwa ni yale matukio na maamuzi. Sasa kamati ya masaa 72 imepitia yale yote ambayo yameonekana kwa siku ya jana. Tukitazama matukio muhimu katika soka ni yale matukio ambayo yanagharimu timu nyingine kupata matokeo au timu nyingine kukosa matokeo. Na hapa tukitazama huwa kuna kadi nyekundu, kuna mikwaju ya penalty na ufungaji wa mabao. Yes, mkwaju wa penalty au timu kupewa penalty, kunufaika au kutokunufaika na penalty ni miongoni mwa matukio makubwa ambayo huwa yanatazamwa kwa jicho pevu kabisa. Lakini pia kitu kingine ambacho huwa kinatazamwa zaidi ni yale matukio, mfano rafa hatarishi, na jambo lingine ambalo linatazamwa ni aina ya magoli ya ufungwaji. Je, bao limefungwa eneo sahihi? Je, bao ni offside au sio offside? Ndio matukio makubwa sana katika soka ambayo huwa yanatazamwa sana, na maamuzi yoyote ambayo yanatolewa, hata iwe hii kamati ya masaa 72 kutoka TFF wanapokuja kuhukumu yale makosa yaliyotendwa, labda kwa mchezaji, labda mwamuzi, kuna tukio limetendeka hajalitazama, au imetokea mwamuzi ametenda makosa kwa kuto kutafsiri vyema kabisa sheria 17 za mpira, huwa wanatazama katika matukio hayo. Kuna ile upigwaji wa kona, upigwaji wa foul, zile foul ambazo zimenyamaziwa wakati zilikuwa zina uhalali, penalty ambayo timu labda wamenyimwa au penalty timu ambayo wamepewa ambayo haina uhalali. Lakini pia kadi nyekundu, ufungwaji wa mabao, je, ilikuwa ni offside au sio offside? Je, mpira unapigwa eneo sahihi, maamuzi ya mwamuzi na kuzingatiwa kwa sheria zote za soka. Jana tumefanikiwa kushuhudia matukio mbalimbali. Tukio ambalo tunaanza nalo ambalo limetafsiriwa na kamati ya masaa 72 ni tukio la timu ya Tanzania Prisons kupewa kadi nyekundu. Ukitazama mchezaji ambaye amepewa kadi nyekundu, kwanza alitenda kosa ambalo alistahili kupewa kadi ya njano. Kweli mwamuzi Ahmed Arajiga akatoa kadi ya manjano, na mara ya pili mchezaji huyo akatenda rafu hatarishi kwa mchezaji Moses Phiri, na moja kwa moja alistahili kupewa kadi nyekundu, na ndivyo ilivyokuwa. Mwamuzi Ahmed Arajiga akufumbia macho, alitoa kadi nyekundu kwa mchezaji huyo, alimpa kadi ya njano ambayo ni ya pili, kisha kadi nyekundu, na wachezaji wakamwadaa kwa nini anatoa kadi nyekundu katika tukio hilo.
Na ukiangalia tukio lile walikuwa wanamtengenezea pressure mwamuzi ili wanufaike na maamuzi yake, lakini mwisho wa siku kadi nyekundu ikabaki vile vile. So kadi yenyewe aliyotoa ilikuwa ni ya uhalali kabisa, lakini pia na wale wachezaji jinsi walivyokuwa wanamzonga mwamuzi huyo walistahili kupewa kadi, lakini mwamuzi akalinyamazia hilo, akaishia kutoa ile kadi nyekundu. Hilo halina shaka na lina uhalali. Tukio la pili kubwa sana katika mechi hiyo ambayo huenda nalo limegharimu matokeo ni tukio la mchezaji wa Simba Moses Phiri kuchezewa rafu ndani ya 18 na goalkeeper wa timu ya Tanzania Prisons, lakini mwamuzi akapeta na akaweka foul. Yes, akaweka foul, na foul badala ya iwe penalty kuelekea katika lango la Tanzania Prisons, akaweka foul kuelekea lango la Simba. Hii ni kutafsiri vibaya sheria za soka. Tukitazama mchezaji wa Simba Augustine Okrah alitoa cross akilenga wachezaji wa Simba waweze kunufaika na mpira huo, yani kufunga. Mchezaji Moses Phiri akawahi mpira ule akaupindisha kidogo ili ampige chenga goalkeeper. Goalkeeper akaukosa mpira akashika miguu. Kwa tukio hilo moja kwa moja ile ilistahili kwa penalty, lakini mwamuzi akaweka foul na foul hiyo ikaelekea katika lango la Simba badala ya penalty, maana goalkeeper hakushika mpira ila alishika miguu ya mchezaji na kumdondosha. So naweza nikasema Simba jana wamenyimwa penalty ya wazi kabisa. Yes, ndio tukio kubwa ambalo wengi wanalizungumzia. Tukiachana na tukio la Simba Sports Club kunyimwa penalty ya wazi, tunakuja katika tukio ambalo limeyagharimu matokeo. Maana tunafahamu kwamba jana mchezo umemalizika kwa timu zote kufungana bao, timu kufunga bao moja. Simba amepata bao moja, bao ambalo limewafanya Simba waongeze point 3. Sasa bao lile la Simba lilikuwa sio halali kulingana na marejeo ya picha na video mbalimbali ambazo ukijiridhisha wewe mwenyewe ndio utaona kwamba halikustahili kwa bao. Simba Sports Club mchezaji wao Augustine Okrah alichezewa foul karibia na eneo la kona, na faulu ile kweli mwamuzi akaitenga na akatoa kadi ya manjano kulingana na faulu jinsi ilivyokuwa, na ikapigwa ile faul. Sasa ile faul mpira ulikuja vizuri lakini ukatoka nje. Lakini hukutoka nje moja kwa moja, ila ukawa umevuka mstari wa kutenganisha kati ya nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Mchezaji Kibu Dennis akaupiga kwa kichwa mpira akaurudisha uwanjani. Sasa alivyorudisha mpira uwanjani, mpira ule ukamkuta Jonas Gerard Mkude akafunga bao, na ndo lilikuwa bao pekee ambalo Simba waliondoka nalo, alafu pia na point 3. Ilikuwa ni dakika 85 wakati wa tukio, 85 na 84 ni wakati wa tukio, alafu 86 ndo wakati bao linaingia kambani na linaandikwa na Simba wakaondoka na point 3 katika mchezo. So ukitazama kwa video na picha za marejeo, mchezaji Kibu Dennis eneo kwanza alipokuwa amesimama yeye sambamba na mchezaji wa Tanzania Prisons wako nje ya mstari wa goal line. Yes, walikuwa nje ya mstari ambao mstari uko karibia na goal, na mstari ule ulikuwa unatenganisha kati ya ndani ya uwanja na nje ya uwanja, na hata walivyotua chini walikuwa nje ya uwanja. So mchezaji Kibu Dennis ametoa mpira nje na akaurudisha uwanjani na Simba wakafunga bao, lakini mwamuzi akakubali kuwa ni bao. Na makosa haya asilimia kubwa tutamlaumu mwamuzi wa pembeni ambaye alikuwa anaonekana yuko eneo sahihi lakini akashindwa kutafsiri tukio lile na kulitazama kwa makini. Lakini sambamba na hapo, mwamuzi huyo Ahmed Arajiga naye alikuwa eneo sahihi lakini alishindwa kutazama kuwa huu mpira umepigwa kutoka nje na umerudishwa uwanjani. So moja kwa moja inadaiwa kwamba kamati ya masaa 72 imemfungia miezi 3 mwamuzi Ahmed Arajiga, maana amekuwa na matukio yenye mwendelezo. Tukitazama mchezo kati ya Yanga na Azam, huyu huyu Ahmed Arajiga aliruhusu bao ambalo Yanga walilifunga kimakosa. Mchezaji Joel Marisa alirudisha mpira uwanjani, mpira huo ukaja, movement hiyo ikaja kuzaa kona, kona hiyo ikaja kuzaa bao na Yanga wakawa wamenufaika na bao hilo, lakini nalo halikustahili kwa bao. Lakini pia mwamuzi huyo Ahmed Arajiga ndiye aliyewanyima penalty ya wazi Azam Prince Dube baada ya kuangushwa katika eneo la 18 na mchezaji Bakari Nondo Mwamnyeto akapeta. Mwamuzi huyo ndiye ambaye wakati mchezaji Bernard Morrison anamkanyaga kwa makusudi mchezaji wa Azam Lusajo Mwaikenda eneo la mbavu ya kushoto akapeta na kutoa adhabu yoyote. So ukitazama yamekuwa ni matukio mfululizo. Hii ni mechi kama ya pili anachezesha, tena ni mechi kubwa. Yanga na Azam ni dabi ya Dar es Salaam, ni mechi yenye pressure kubwa. Matukio makubwa akashindwa kutoa maamuzi, akawa ni mwenye kigugumizi katika kutoa maamuzi ya mwisho juu ya matukio hayo. Lakini pia mechi ya Simba Sports Club tunafahamu haijawahi kuwa nyepesi dhidi ya Tanzania Prisons. Matukio kama hayo kawanyima Simba penalty, lakini Simba akaja kuwafanya wanapata bao ambalo halina uhalali. So Mwamuzi Ahmed Arajiga ndo adhabu hiyo amepewa. Je, unahisi mwamuzi Ahmed Arajiga adhabu ambayo amepewa na kamati ya masaa 72 kufungiwa miezi 3 inatosha au apewe adhabu zaidi ya hiyo? Maana matukio haya ambayo ameyatafsiri vibaya yanagharimu timu nyingine.